Shemeji, shemeji
Hapana, sikia kwanza, sikiliza kwanza shemeji.
nakuomba, nakuomba shemeji, nimezidiwa mwenzako, najua shemeji. Saidia kwa shemeji, shemeji basi kusema fanya shemeji.
Hapana, sikia kwanza, sikiliza kwanza shemeji.
Nakuomba, nakuomba shemeji, nimezidiwa. Fanya shemeji.
Hapana, sikia kwanza, sikiliza kwanza shemeji.
Nakuomba, nakuomba shemeji, nimezidiwa mwenzako, najua shemeji.
Unajua kakako ametoka muda si mrefu hapo, unafikiri akirudi ghafla inakuwaje?
Sawa ni lakini nitachelewa kurudi, nakuomba tu nisaidie kwa shemeji.
Sawa, basi sawa, sikia basi, sikia kwanza. Nitakupa leo tu sawa, isijirudie tena.
Sawa sawa sawa. Sasa haina shida, haiwezi kujirudia. Saidia kwa shemeji, shemeji basi kusema.
Shemeji, nipe. Shemeji nipe. Yeah, sawa. Shabali yao kabisa. Kicha. Na vilasta vyake vimesimama kama misumari. Shemeji. Ah. Wewe Mwaju.
Abe baba, lakini si unaona naenda uani.
Njoo. Njoo nikupe ubuyu. Mwanangu, unajua hii dunia ni ndogo sana. Ila ndani ya udogo wake ni kubwa.
Baba na wewe haya nini? Niambie.
Ngoja sasa nikuonyeshe kitu sasa. Jione mwenyewe. Ona.
Baba jamani. Sasa hivi ni vitu vya kunionyesha mimi mwanao.
Angalia kwanza kina nani hao?
Baba, huyu si mke wa Bago?
Na shemeji yake huyo.
Kwa baba jamani, umeanza tabia ya kuchungulia madirishani kwa watu. Ah baba, sio vitu vizuri bana, mfuta.
Nifute? Hii video ndio watu mjini wanapiga hela.
Baba.
Yaani hapa lazima nipige hela.
Awe nyunga unga mwana. Wewe utapigaje hiyo hela?
Unaosha nichosha, nenda unakoenda, mbea mkubwa, nenda.
Baba, sio vizuri lakini.
Acha umbea wako, nenda huko.
Sio vizuri. Mimi nakwambia futa. Mimi naenda zangu.
Umbea tu. Nenda huko. Mimi niache kupiga hela mjini hapo na nenda bana.
Futa.
Ah. Toto mbea kweli kweli wewe. Eto baba futa. Baba futa. Hii hela hii inapiga hela hii. Buku. 5,000. 10,000. Mwaka unajenga kupitia hii video hii. Mama.
Ushaanza. Mimi asubuhi asubuhi saizi sina hela, hayo unasemaje?
Ah. Mimi wala sitaki hela yako mama. Ngoja kwanza nizime redio yangu kwanza. Huu sio muda mwafaka. Mimi mama sitaki hela yako. Ila Waswahili wanasemaga hivi, akutendeaye ubaya usimlipe baya, mlipe jema.
Yaani mpaka hapo sijakielewa unachotaka kuongelea hapa.
Utanielewa tu mama. Ujue dunia ni ndogo sana kwa kuiangalia. Hata kama utachukua peni au penseli ukaichora chini lile umbo la duara, ni dogo sana, ila dunia ni kubwa ukitembea, na dunia imebeba vitu vingi. Sijui unanielewa vizuri. Na hata moyo wa binadamu jinsi ulivyo ni mdogo sana, lakini unamfanya binadamu aweze kutembea na afanye mambo yake yote anayopaswa kufanya.
Yaani hapo sijakuelewa unataka kuongelea nini.
Moyo wa binadamu ni mdogo, lakini umebeba vitu vingi. Una siri kubwa ule moyo wa binadamu. Sasa na wewe tunakoendea taelewa tu.
Yaani wewe mzee umenisimamisha hapa mimi nikajua unataka kuniambia jambo la maana. Kumbe unaongea huo upuuzi wako.
Upuuzi eh? Si upuuzi?
Saidia kwa shemeji, shemeji basi kusema.
Ah ah. Mimi sinaongea upuuzi. Sasa huu upuuzi huu utafika kwa mumeo.
Hapana mzee wangu usifanye hivyo. Naomba kwanza usimuonyeshe mume wangu. Alafu mzee wangu naomba unisamehe kwanza.
Sasa hivi ndio unaona mimi mzee wako. Mwanzo nilikuwa mpuuzi, sasa hivi nimekuwa mzee wako. Huu upuuzi nakwambia lazima ufike kwa mumeo.
Basi mzee wangu, naomba unisamehe, naomba usirushe mtandaoni, mimi nitaonekana vibaya sana kwenye jamii. Nakuomba mzee wangu, naomba ufute hiyo video.
Yaani mimi nimeridhika. Sitaki chochote kile kutoka kwako wewe. Yaani sitaki chochote kile. Mimi nimeridhika kubaki na huu upuuzi. Yaani huu upuuzi ndio mimi unanifaa.
Hapana mzee wangu, sasa hiyo video ukiwa nayo unapata faida gani?
Mimi kwanza hata ukiharibikiwa mimi kwangu na mimi
Hapana mzee wangu, usifanye hivyo.
sawa tu. Ama kweli ndege mjanja unasa kwenye tundu bovu.
Hapana mzee wangu, nakuomba usifanye hivyo. Naomba unisamehe.
Yaani mimi ndege mjanja hata ukilifunika tenga lenye mitobo mitobo, hatoki. Hatoki kabisa, yani hatoki.
Kayanda, hivi unajua umeniponza wewe?
Nimekuponza? Unamaanisha nini kusema kwamba nimekuponza?
Hivi unajua kitu ulichokifanya ndani sio kizuri?
Sio kizuri kivipi? Kwa hiyo haukufurahishwa na kitu ambacho tumekifanya?
Hapana, sio kama sijaridhika. Lakini siri sasa hivi sio siri ya watu wawili. Sasa hivi ni siri ya watu watatu. Mimi, wewe na yule mwenye nyumba wetu. Hivi unajua anajua kila kitu na ana ushahidi wa video upo kwenye simu yake.
Video.
Ndiyo. Na nimeona kwa macho yangu mimi mwenyewe amenionyesha.
Sasa mzee ameipataje? Amerekodi saa ngapi wakati tupo wawili tu mimi na wewe ndani?
Sasa mimi nitajuaje? Wasiwasi wangu sasa hivi, je, akiamua kurusha zile video mitandaoni, tutaweka wapi sura zetu? Na unamjua kakako jinsi alivyo. Hivi unafikiri itakuwaje? Si nitafukuzwa mimi?
Hapana. Hapana. Hatuwezi kuruhusu kitu kama hicho kiweza kutokea.
Lakini unamjua vizuri sana yule mzee jinsi alivyo. Ana mdomo. Inabidi tujitahidi kila anachokitaka tumtimizie.
Sijakuelewa. Tumpatie. Kwa hiyo hata akihitaji kutumia mwili wako unaweza kumpatia.
Hapana, unajua kabisa yule mzee anapenda kahawa. Kwa hiyo sasa hivi akija akihitaji kahawa, inabidi tumpatie hela. Akitaka hela kula inabidi tumpatie ili aweze kuendelea kuhifadhi siri yetu.
Sawa, nimekuelewa. Hilo mimi talifanyia kazi kama nilivyokuambia. Tazungumza naye yule mzee. Sawa?
Haya basi baadaye.
Poa. Alafu pia kuwa na amani, sio na wasiwasi. Sawa.
Wewe mzee, tafadhali, rudi kwanza huko.
Hii tabia kuvutana imeanza lini?
Leo.
Tabia gani sasa unavutana hivi?
Hivyo mzee zimetimia wewe? Na hii miatu yako unaenda nayo wapi sasa?
Yaani nyumba ya kwangu afu nipangie masharti baba miaki yangu naenda nayo wapi? Naenda ndani kwangu.
Kwanza wewe unioni kama hapa nafanya usafi?
Hivi mimi na wewe nani ana akili? Yaani nyumba ya kwangu nijenge kwa pesa zangu, bado unipangie na masharti?
Hata kama nyumba ni yako, ndio isiwe sababu ya kutesa wapangaji wako. Sijui unanielewa wewe mzee?
Aha, kwa hiyo mimi nawatesa, si ndio?
Ndio.
Kama mimi nawatesa mngejenga nyumba yenu. Mimi nimejenga kukataa kuteswa, ndio maana nimetafuta pesa kujenga hii nyumba.
Eti nyumba yako. Aya, kama ungekuwa na hiyo nyumba, mbona unakula kwa wapangaji zako? Kila siku oh, nataka hela kula. Oh, njoo inaniuma, oh nini? Mbona unakula kwa wapangaji?
Sasa nakwambia hivi, nitaumwaga mchele kwenye kuku wengi wale wanaudonoa donoa. Namwaga mchele, nitamwaga mchele. Si nakula kwa wapangaji.
Ah.
Najibembeleza bembeleza sasa namwaga mchele.
Hey. Jamani usifanye hivyo mzee wangu. Naomba basi unisamehe. Vua viatu vyako uingie ndani.
Mimi tena ile ambaye sina akili tena nikae chini nikusamee niongee na wewe. Namwaga mchele. Endelea kupiga deki mama, ila nitamwaga mchele kwenye kuku wengi wa udonoe kila mtu aone. Endelea mama.
Mke wangu,
Ambia mume wangu.
mara ngapi nimewakataza masuala ya kugombana na majirani?
Ni mara nyingi sana, lakini yule mzee amenikera sana leo kwa sababu mimi nilikuwa na deki afu anapita na viatu.
Kwani ungemwacha apite na viatu alafu baadaye ukasafisha, kuna shida?
Hapana, ila sio sababu hiyo ya kutesa wapangaji wake.
Sawa, mimi sitaki kujua ugomvi wenu kwa sababu nimeshazoea. Wewe najua madhaifu yako na mwenye nyumba pia anajua madhaifu yake. Lakini kuna neno ambalo aliongea mara ya mwisho, unalikumbuka?
Ndio nalikumbuka.
Alisemaje?
Alisema kwamba atamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Okay. Unaweza ukaniambia kwamba neno lina maana gani?
Hata mimi sijui kwa nini aliongea vile.
Mimi najua neno lote huwa lina maana, na ndio maana hata alipozungumza ulikaa kimya. Naomba uniambie ukweli, hilo neno aliloliongea yeye alimaanisha nini? Na je, kuna usiri gani kati yenu?
Kweli mume wangu nakwambia hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Una uhakika? Sawa. Leo nahitaji kula wali na maini. Je, ile pesa bado ipo?
Pesa ipo lakini baki kidogo, ila ni ya kuongezea tu kidogo.
Kiasi gani?
Yaani hapo kinaongezea tu kama 20,000 inatosha.
20,000 yote hiyo kwa ajili ya wali tuna maini? Hapana, mimi nitakuongezea 10,000.
Sawa, nitajitahidi hivyo hivyo kubalance.
Sawa basi. Mimi acha nikaangalie mpira. Si unajua leo Yanga wanacheza.
Ah, basi usichelewe kurudi.
Haya bwana, masuala ya kuchelewa kunifungulia mlango mimi sipendi.
Sawa.
Mzee.
Aha.
Naona upo umetulia.
Nipo kijana wangu. Kumbe ulikuwa ndani?
Nilikuwa ndani kidogo na kuna vitu naandika andika hapo.
Mimi nikajua sasa hivi baba umeshaenda zile safari zako unazoendaga.
Mzee, sasa hivi safari zimekuwa hakuna kabisa kwa sababu mizigo hakuna. Sasa unajua kazi zetu si za magari mpaka mizigo hiyo mingi ndo tunapata safari. Na alafu sasa hivi huwaga safari mara kwa mara kwa sababu gari yenyewe nilopewa ni mbovu sana.
Unajua bwana, ukishakuwa dereva mzuri, wamekuona kwenye kampuni ya dereva mzuri wakaona sasa tumnyang'anye hii mpya hii, tumpe hii mbovu tuone kwanza.
Lakini kwangu ni mateso kwa sababu siwezi nikawa huku fundi huku dereva.
Lakini baba ukishakuwa fundi alafu dereva, yani pale hata kampuni inakuwa inakuamini, afu utakaa kwa muda mrefu sana kwenye ile kampuni.
Ni kweli unachokisema sio uongo kwa sababu mpaka leo mimi kuendelea kuwepo pale kwa sababu ya ufundi tu. Mzee wangu, kwanza kabisa ni kuombe radhi kwa yote yaliyotokea. Nilisikia ugomvi mkubwa sana baina yako na mke wangu.
Baba, ondoa shaka, mimi kwangu ile imeshaisha tayari. Unajua hao bwana watoto wa kike tu. Maana watoto wa kike hawachagi maneno maneno. Kwa mimi pale kaongea yameisha. Mimi nimemaliza kabisa, yameisha kwangu.
Lakini kingine pia mzee, naomba kidogo nikuulize kitu kimoja. Unajua wakati tunagombana naye pale kuna neno moja nilisikia uliliongea, yani nikashangaa ghafla tu akanyamaza. Ulisema kwamba kama ukiendelea kunifuatilia basi nitamwaga mchele kwenye kuku wengi. Ghafla tu nikashangaa zii, kimya kabisa. Mzee wangu, unaweza ukaniambia kwamba ni kwa nini uliamua kuzungumza vile mpaka akakaa kimya?
Hamna mwanangu. Hamna. Unajua bwana, hawa wanawake waga wanataka kufundishwa. Mwanamke anafundishwa kuanzia anapozaliwa na mama yake. Anafundishwa na mama. Akija akiolewa, anafundishwa na mume wake. Akipata mtoto, atafundishwa na mtoto wake. Huyu mtoto naye akipata mtoto atafundishwa. Yaani ana mjukuu wake naye atakuja atamfundisha. Kwa hiyo hamna jambo tu wake bwana, wanawake bwana midomo kawaida yao.
Lakini sio kawaida yake, maana mke wangu mimi namjua, yaani ukiwa unaongea yeye anaweza akaongea mara mbili ya wewe.
Hamna baba. Ingekuwa mimi ningekwambia mwanangu.
Sasa mzee wangu bwana, kama hamna, nashukuru kwa hilo.
Shikamoo.
Wewe kijana. Hebu njoo kwanza. Njoo. Hivi unajua kijana una hatari sana wewe.
Yaani hiyo michezo yako unaocheza ni ya hatari. Hivi unajiamini nini?
Mzee wangu, mambo gani ya kuongelea sehemu za wazi kama hizi?
Nakwambia hivi, kwa rafu zako unazocheza hizo ingekuwa mpirani, wewe sasa hivi umepata kadi nyekundu. Yaani kadi nyekundu moja kwa moja kabisa haina, yaani haina mjadala.
Mzee wangu, mambo tushamua yawe siri. Tushamua tuyafanye yawe siri. Afiche fiche mzee wangu. Sio mambo kuongea hadharani kama hivi. Watu wakisikia, majirani wakisikia.
Nakwambia hivi. Ipo siku hiyo. Yaani ipo siku hii moja tu. Nachukua mchele ule unaumwaga hadharani, alafu kuku wanaudonoa, mimi nakula nakula. Naangalia tu unapogombania kuku na yaani unapogombania mimi nimekaa tu naangalia. Kazi itabaki kuwa kwako wewe sasa. Na hivyo vile sasa vyako hivi.
Mzee, hebu tuafiche mambo yasiweze kujulikana. Mambo ni mambo mabaya sana. Alafu ni siri ambayo yani unaifahamu mzee wangu. Kwa hiyo unajua hali yenyewe tunaishi mimi na kakaangu.
Unataka iwe siri?
Yani tulifanya tuafiche nini tena mzee wangu?
Ah ah. Hamna cha bure. Sasa mimi nitunze siri alafu kama hutaki mimi namwaga mchele.
Sawa. Lakini share hapo mzee wangu.
Sababu unajua mimi nakunywa kahawa ndo hii ya kahawa.
Zuia hapo mzee wangu.
Sawa. Wewe nenda ila kuwa makini. Jana sasa hivi hawa na vilastalasta vyao yaani hivi vilastalasta vinawadanganya kweli kweli yani. Sasa hivi nishapata hela kahawa hapa. Acha tu nikanywe zangu kahawa.
Hivi unavyofuga hayo manywele yako na kutembea nayo mtaani huwa unajisikiaje? Katika familia yetu sisi ukitazama kuna mtu hata anayefuga minywele kama wewe? Wewe ni msanii unaimba?
Hapana.
Wewe ni mwigizaji?
Hapana kaka.
Wewe ni mwanamitindo?
Hapana kaka.
Sasa manywele ya kazi gani? Hebu jenga picha leo hii polisi akakukamata wewe. Una nini cha kujitetea? Kwa sababu manywele tu yanaonyesha tosha kwamba wewe ni muone. Kama pesa ya kunyolea hauna, niambie nitakupa ukanyoe. Kuliko kukaa kufuga manywele. Unakuwa na manywele kama mwendawazimu nini sasa hivi? Haya, shauri yako lakini. Maana hiyo ni kwa faida yako.
Sawa kaka, nimekuelewa. Nitalifanyia kazi hilo swala.
Sawa.
Lakini kaka, nimekuletea taarifa.
Taarifa gani tena?
Nimeagizwa na mwenye nyumba kwamba nikwambie kuwa kodi ya nyumba imeisha.
Kwani leo ni tarehe ngapi?
Leo tarehe 20 kaka.
Sasa tarehe 20 ndio siku yetu sisi ya kulipa kodi. Kodi si tunalipa tarehe 30. Sasa inakuwaje aseme kwamba tarehe 20 kodi imeisha? Nenda mwambie kwamba tarehe 1 mimi nitamletea pesa yake. Kwa sababu kodi yako inaisha tarehe 30.
Sawa, ina shida.
Alafu kingine mdogo wangu, unajua wewe ndio unashinda sana hapa nyumbani. Labda nataka nikuulize kitu kimoja. Jana hapa palitokea ugomvi baina ya mwenye nyumba na huyu shemeji yako. Lakini mwisho wa ugomvi wao mwenye nyumba alisema hivi kwamba ukiendelea kunifuatilia nitamwaga mchele kwenye kuku wengi. Sasa nikajiuliza kwamba kwa nini mwenye nyumba amezungumza vile, ama kuna nini ambacho kilichojificha? Nilipomuuliza shemeji yako akaniambia kwamba hakuna jambo, ameongea tu kwa sababu ya hasira. Lakini kama unavyojua mdogo wangu, wanawake wengi ni wasiri. Huenda ukawa unajua chochote kinachoendelea hapa nyumbani baina ya mwenye nyumba na mke wangu. Maana yule mzee wenyewe tunamuona mjanja mjanja sana yule. Hem, naomba uniambie kuna kitu gani kinachoendelea?
Hapana, hapana. Sifahamu chochote. Mimi nikija tu kwa shemeji ni nashinda shinda nakula, baadaye naondoka, ila sifahamu chochote kakaangu.
Sasa haina shida mdogo wangu. Sasa hizi unaelekea wapi?
Mimi naelekea mpilani hapa.
Ah, sawa bwana, baadaye naona. Haya, sawa.
Vipi?
Safi.
Umechelewa sana.
Kuna vikazi kazi nilikuwa namalizia nyumbani. Hata hivyo kuna baadhi ya vitu nilikuwa namalizia kuandaa.
Hajakuwa na mtu yote aliyekuwa anakuja huku?
Hapana. Hamna mtu yote aliyeniona.
Kweli?
Ndio. Kwa sababu wakati natoka kila mtu alikuwa yuko busy na mambo yake.
Sawa, sasa. Jana kaka kaniita. Afa akaniuliza kwamba kuna kitu chochote ambacho nafahamu kuhusu wewe. Yaani kitu ambacho kimenistua sana unajua. Vipi wewe? Hajakuuliza chochote?
Hapana. Mimi hajaniuliza kitu zaidi ya kuna muda nilikuwa naongea na yule mzee, kuna maneno alikuwa anasema kwamba atamwaga mchele kwenye kuku wengi.
Ulimjibuje?
Nilimwambia tu yule mzee kwamba ana hasira hasira zake, so hamna kitu chochote ambacho kinachoendelea.
Fadhali. Unajua nini Amela? Ili jambo tutalifahamu mimi, wewe na yule mzee. Unaelewa hilo? Basi nakuomba wewe ndio uwe makini sana yule mzee, sababu ndio upo naye karibu sana.
Basi sawa, hamna shida kwa sababu yule mzee mimi namuweza. Kwa hamna chochote kitachotokea. Usijali kuhusu hilo.
Na kwa mimi unajua.
Sawa, hamna shida.
Ila kiachana na yote mimi napenda sana.
Nakupenda pia.
Sawa? Njoo basi. Kuwa makini basi. Nakuamini sana wewe. Basi fanya haraka. Kuwa makini yule mzee. Vipi brother?
Poa, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Kama kaa niambie.
Fresh mambo yanaenda.
Kama kaa wapi huko?
Mimi naelekea hapo mtaani mara moja hapo. Brother.
Sasa ndugu yangu, afadhali tulivyoonana. Hivi wewe umefanya nini sasa? Eh?
Kwani vipi brother, nimefanya nini?
Yaani usijifanye kama ufahamu ulichokifanya. Okay, niambie, wewe na shemeji yako mmefanya nini? Kwa ufupi, matendo yote ambayo ulifanya wewe na shemeji yako mkiwa chumbani yako hadharani. Umenielewa vizuri? Sasa natumai hapa sasa utakuwa umenielewa. Sasa kwa nini unafanya hivyo ndugu yangu?
Kwani vipi brother, hizo taarifa umezipata wapi?
Sio taarifa nimezipata wapi? Niulize video nimeiona wapi?
Video?
Sasa unafikiri mimi naongelea nini? Mimi naongelea video ambayo ulifanya wewe na shemeji yako mkiwa chumbani. Nimeiona bro. Alafu ile jao babu.
Video umeiona vipi?
Babu, hapo mjini mtu atakunyima ugali tu, lakini sio maneno au vitu kama hivyo. Sawa? Mimi hiyo video amenionyesha babu mwenye nyumba wa yule kakako. Na kitu ambacho nakusisitizia, jaribu kumtafuta yule mzee. Sawa? Umplease ile video asije akaisambaza. Maana kama akiisambaza itakuwa noma elections mwanangu.
Unajua nini brother? Imetokea tu kama bahati mbaya, lakini ile sio mambo yangu mimi.
Sawa, sasa kama itakuwa sio mambo yako, si bahati mbaya, sio hilo unalijua wewe. Lakini hilo mimi nalokuelekeza mimi ndo la msingi sana na ulizingatie. Sawa, kwa sababu ile video izunguke, lakini siku ikija kuiona kaka yako. Mimi nafikiri siku ya nyumbani patakuwa panachangamka sana hiyo siku. Zingatie hilo nakwambia bro.
Fresh brother, nimekuelewa.
Poa poa.
Karibu.
Asante sana za siku bwana.
Nzuri, sijui wewe.
Safi, naona sasa hivi umetoka shavu dodo.
Yaani wewe tena uishi maneno.
Umenenepa sana, maisha ni mazuri sana.
Umenenepa sana.
Sana sana. Sasa bwana, mimi kitu kilichonileta hapa bwana, kuna kitu kidogo nyumbani pale kinanitatiza.
Kitu gani tena?
Unajua tangu nimuone mwanamke naona kuna baadhi ya vitu kama vile haviko sawa.
Sababu kama jana alikuwa anagombana na baba mwenye nyumba, lakini katika ugomvi wao mwishoni nikasikia baba mwenye nyumba akasema kwamba ukiendelea kunifuatilia nitamwaga mchele kwenye kuku wengi. Ghafla yule mwanamke akakaa kimya kabisa.
Lakini kweli neno huo mchele utakuwa design gani? Mchele wa dukani wa kupika watu wale au mchele huo wa maneno?
Sasa na mimi ndo najiuliza, na ndio maana nikaja mpaka hapa. Hebu nishauri rafiki yangu, wewe kwa wewe labda unavyohisi kutokana na ile neno kuna kitu gani kinaweza kikawepo pale?
Lakini mtu mzima unajua akiongea jambo lazima kuna neno. Na akiongea neno lazima kuna jambo. Jaribu kuangalia na kumsikiliza, huo mchele utakuwa mchele wa aina gani?
Basi haina shida, mimi nitajitahidi kwa sababu ni rafiki yangu na nakuamini na chochote unachonishauri waga nasikiliza. Nitajaribu kuwa na subira. Lakini siku nikigundua kwamba kuna kitu cha chini chini, nadhani wewe unanijuaga.
Utafanya nini?
Nadhani wewe unanielewaga. Sasa bwana, unajua nini? Mimi acha niende nyumbani bwana, nimepita pamoja nikusalimie. Tutaonana muda mwingine.
Poa. Kwa hiyo umetoka nyumbani kwa ajili ya kuja tu hapa au?
Nije nikuulize hichi kitu kwa sababu wewe najua ni genius sana. Alafu ni kama vile mganga kienyeji fulani huwa unaonaga vitu vya gizani. Basi sawa bwana, mimi nisikucheleweshe sana maana waga una story nyingi.
Sawa bwana.
Sawa.
Yaani mimi natamani uendelee kukaa bwana.
Sawa, mama yupo ndani kwanza huko.
Yupo anapika.
Msalimie. Najua naye ana story nyingi sana. Tutaonana wakati mwingine.
Poa. Haya, bye. Wewe naye wewe. Basi msalimie mkeo. Poa.
Mzee, uliniambia kwamba una shida ya pesa ya kula, si ndio?
Ndio bwana, toka asubuhi nyumbani hata hatujala.
Na pia umeniambia kwenye kijiwe cha kahawa unadaiwa.
Haswa.
Jumla vyote ni shilingi ngapi?
Hela kula shilingi 2000 tu.
Na hela unadaiwa kwenye kahawa
Kwenye kahawa shilingi 1000.
kwa jumla shilingi 3000.
3000.
Sawa. Mimi nitakutumia shilingi 10,000 pamoja na usumbufu wa kuleta mpaka hapa.
Asante mwanangu. Asante. Asante baba.
Yes, namba unatumia huduma za kimitandao eh?
Waga natumia.
Tutajie namba yako.
07 89 31 74 42.
Jina unatoka nani?
Lugala.
Garashini. Tayari nimeshakutumia.
Baba asante.
Umeiona? Sasa mzee, umeiona eh?
Asante sana baba.
Sasa mzee, mimi ile swala langu bado liko pale pale. Kuhusu neno lako lile uliloongea siku ile kuhusiana na swala la kumwaga mchele. Unalikumbuka eh? Sawa. Sasa naomba mzee wangu niambie kwa nini ulizungumza ile neno mpaka mke wangu akanyamaza? Maana sio bure, huenda ukawa kuna kitu.
Baba, unajua baba kwamba ile waga ni misemo tu. Maana ukishakuwa mtu mzima basi unakuwa una vile misemo vile vya kumfundisha mtoto. Kwa hiyo ilikuwa ni misemo tu ya kumfundisha tu.
Niseme. Aha.
Ila hamna lolote.
Kwa ulikuwa unamfundisha. Basi sasa mimi hapa naona kama vile langu nimeituma bure tu. Acha tu nirudishe kwenye simu yangu maana hakuna kitu.
Baba. Sasa baba ukirudisha mimi nakula nini baba?
Sawa. Sasa naomba uniambie kwamba ni kwa nini ulizungumza yale maneno na kuna kitu gani cha siri ambacho kilichosababisha mpaka ukaongea vile.
Hapa lakini nikwambia baba, misemo tu baba. Hamna chochote mwanangu.
Mzee, unajua mimi narudisha kweli.
Usifanye hivyo.
Naona kama nitapotezana muda tu hapa. Nirudishe pesa yangu.
Baba, hapana.
Haya, niambie.
Usifanye hivyo baba.
Mimi siwezi kurudisha. Au ngoja acha niweke simu mfukoni ili ujue kwamba siwezi kurudisha endapo kama nitagundua siri ile. Naomba uniambie ukweli.
Ila mwanangu una kifua?
Mzee, mimi kifua ninacho kwa sababu ni mtoto wa kiume.
Sio kifua hicho ukitanuka hivi unasema kifua, kifua cha kutunza siri unacho.
Mzee.
Isije ukatoka hapo ukafika naye tena migumi ikaanza. Mimi mwenyewe na mama yako nilishindwa migumi.
Hamna mzee, ni amani kabisa. Wewe nielekeze tu au nieleze kitu gani ambacho kilichojificha.
Una Sawa. Sasa mwanangu, mimi siwezi kueleza. Yenyewe.
Mzee, usi mke wangu
Ndio maana nilikuuliza una kifua?
na usi mdogo wangu. Mzee, naomba unitumie hizi video, naomba unitumie hizi video.
Ngoja kwanza. Naomba simu yangu.
Subiri kwanza mzee.
Ngoja.
Naomba unishare hizi video tafadhali.
Ngoja.
Unataka nikurushie ushahidi? Nikurushie video kwa ajili ya ushahidi? Sasa kama unataka nikurushie hizi video kwa ajili ya ushahidi, naomba uniongeze shilingi 5,000.
Mzee, mimi kiukweli sina pesa yoyote. Hii ndio pesa pekee ambayo iliyobakia. Naomba unisaidie hizo video tafadhali.
Kama unataka video za ushahidi, niongeze shilingi 5,000 tu.
Mzee, mimi sina pesa yoyote hivi tunapoongea. Kumbuka kwamba mimi nimetoa pesa ili wewe uweze kuniambia hiyo siri. Siri umeshaniambia, naziomba na hizo video tafadhali kama shahidi katika simu yangu. Na kama imeshindikana basi na wewe baki na video zako na pia nichukue langu.
Basi kama una pesa, basi mimi sina cha kukusaidia sasa.
Sawa.
Na mimi nafuta.
Sawa.
Ah, baba. Baba, usifanye hivyo baba.
Basi.
Sasa ukirudisha hizo hela baba, sisi tunakula nini?
Sawa, sasa basi naomba unitumie hizo video tafadhali.
Mimi nakutumia.
Sawa. Naomba unitumie hizo video.
Lakini hii iwe siri yako.
Haina shida mzee wangu, haina shida. Hivi ulishikwaje na tamaa na ulipata wapi ujasiri wa kutembea na mke wangu? Wanawake wengine ukuweza kuwaona huko? Kwani umeamua kunitia aibu kiasi hichi? Kama ulikuwa na shida mwanamke, nini ungeniambia nikutafutie mwanamke? Kitu gani chokosea mdogo wangu? Kwani umeamua kunivua nguo? Nilikuwa nakuthamini kwa sababu nikiamini kwamba nikitoka mimi unafuata wewe. Kumbe si mtu, si ndio? Unajisikiaje mamako nikimuonyesha ile video? Unajisikiaje wazazi akiona ile video? Sawa, nashukuru. Ila ingekuwa mtu mwingine, hizo nywele ningekunyoa na chupa. Ila kwa sababu mdogo wangu na najua ndugu lawama, haina jinsi. Ila nilichokwambia, kuanzia sasa hivi naomba urudi kwenu kijijini. Sihitaji nikuone hapa mtaani, na kile chumba kiache kama kilivyo. Sawa. Na endapo kama nikikuona nitakufanyia kitu kibaya, na yule mpumbavu mwenzako atakufuata huko unapokwenda. Maila, kwa nini umeamua kunivua nguo? Kwa nini umeamua kunizalilisha? Kitu gani ambacho likikosa kwangu? Huyu ni mdogo wangu ndiye niliyemshuhudia haya. Je, ambao sijawaona wako wangapi? Ina maana kwamba wewe mtu akikwambia nipe basi unampa tu, si ndio? Kikweli umenizalilisha sana. Umeniaibisha sana. Kipi ambacho sijakupatia? Kipi ambacho sijakupa? Ninachosema ni kitu kimoja tu. Kuanzia leo mimi na wewe ndo basi. Siwezi nikaa na mwanamke fedhuli kama wewe.
Mume wangu, naomba unisamehe.
Niache usinishike.
Naomba unisamehe mume wangu. Najua nimekosea sana na siwezi tena kurudia kufanya hivyo. Naomba unisamehe.
Siwezi nikakusamehe. Sababu yule uliyetembea naye ni mdogo wangu. Na hata nifanye nini, kamwe hawezi akatoweka kwenye mboni zangu. Hivyo siwezi nikakusamehe. Ni aibu na fedheha kubwa ulionifanyia. Naomba tafadhali kila mtu angalie yake. Kuanzia leo ifikapo kesho asubuhi, naomba tafadhali beba kila kilicho chako na uondoke. Na kama talaka yako nitakuletea kwako ulipo.
Vya mapenzi anaweza Mapenzi bwana si mchezo wa kuchezea. Kuna wakati yanaliza, kuna wakati yanachekesha. Ni kweli mateso yanazoeleka, ila ni kazi kuyazoea.
Bago, mbona leo upo tofauti na siku zote ambazo unazokuja hapa?
Naam. Kiukweli napitia wakati mgumu sana, hususan kwenye mahusiano.
Changamoto gani hizo ambazo zinakusumbua?
Yaani huwezi amini, sasa hivi na takriban wiki nzima yule mwanamke tayari nimeshamfukuza.
Wewe umeachana naye tena. Wewe mbona una matatizo hivi kaka? Eh?
Najua utanilaumu sana kwa sababu haujui kitu gani kilichoendelea. Lakini ukweli halisi mimi ndo ninayofahamu.
Ukweli gani tena wewe?
Unakumbuka ile neno la mchele?
Ya, nalikumbuka.
Mimi nimeshalifanyia uchunguzi na jibu nimeshalipata.
Ehe. Hilo jibu gani tena?
Yaani huwezi amini, ni kitu kigumu sana ambacho hata wewe pia nikikuonyesha unaweza ukashangaa. Mwanamke amenifanyia kitu kibaya sana. Amenifanyia vitu vya ajabu ambavyo havielezeki hata katika jamii. Labda nikuonyeshe kitu kimoja ndio utajua kwa nini mimi nilifanya vile.
Yaani wakati mwingine bwana unachekesha. Vitu gani tena hivi?
Hapo tazama hivi.
Hebu nishike simu yangu. Wewe, huyu si mdogo wako wewe?
Ndio yeye. Sasa hem, jaribu kubeba msalaba wangu. Jaribu kuchukua hili tukio kama vile ndio limekutokea, ungechukua maamuzi gani? Kwa hiyo ndio sababu iliyofanya mimi nikaachana na yule mwanamke. Kwa hiyo sasa hivi nimeamua kubaki mwenyewe. Kama atatokea mwanamke mwingine ambaye ataendana na sifa zangu sawa, na kama hajatokea basi nitabaki mwenyewe tu.
Ila pole sana. Ila wanawake wa sasa hivi jamani, mbona tupo design tofauti eh? Unajua sio kama zamani eh?